Kama unahitaji kukuza akaunti yako ya biashara kwenye Instagram, basi tazama video hii kiumakini sana, kwa sababu kuna mambo ambayo tunahisi ni madogo madogo na hatuyazingatii. Sometimes huwa tunayakosea kabisa na yana matokeo makubwa kwenye biashara na akaunti ya biashara ya Instagram. Kitu cha kwanza ambacho wengi tunashindwa kufanya kwenye Instagram ni kuseparate account. Nikisema kuseparate account inamaanisha tenganisha account ya mambo personal na ya biashara. Usipende kuweka mambo personal kwenye account ya biashara. Account ya biashara iwe ya biashara, na account ya biashara make sure umechange kuwa business account ili upate business features. Business features kama statistics na insight zitakusaidia kupata taarifa za account yako inaendaje, inakuaje, inaporomoka, inapanda. Kwa sababu ukiweka account ya kawaida, ukifunga account inakuwa ni normal account, lakini ukichange kwa business account inakuwa special for business. Kitu cha pili ambacho wengi wanashindwa ni kuitambulisha account. Ili account yako watu wakufikie wapya, inabidi itambulike unafanya kitu gani. Wengi wana mtindo wa kuweka jina lake maybe au jina lolote unalotaka yeye, halihusiani na biashara. Fanya hivyo ikiwa wewe ni maarufu au unapata wateja wengi sana ambao ni maarufu, itasaidia. Lakini kama ni mtu wa kawaida kama mimi, andika jina la kibiashara. Akaunti nyingi za biashara zinapata watu wapya kutoka kwenye search engine ya Instagram, kwa sababu mtu kwa mfano anataka mashuka, anaingia kwenye Instagram anaandika mashuka, watamletea account sio ambazo zinauza mashuka, watamletea account zenye neno mashuka katika maelezo yake, either lipo kwenye bio, either lipo kwenye jina. So make sure unatambulika kwenye bio pale. Usipende kuweka mambo ya kipersonal sana, weka utambulisho wa biashara, tunafanya kitu fulani fulani, tunapatikana sehemu fulani, contact ni hizi, itamsaidia mteja kukuelewa vizuri na kukufikia kiurahisi. Kitu kingine ambacho wengi tunakuwa tunakosea ni kununua account. Unajua wengi tunakuwa tunauziana sana account. Ukienda kwenye comment utasikia tunauza account, tunanunua account, na watu wananunua hizo account kwa ajili ya biashara. Mtu anaposti misambwanda, amekuza account na watu 300,000. Wewe unauziwa account hiyo kwa 700,000, unainunua account ili uposti biashara, lakini hao watu sicho kitu wanachokitaka. Hutopata wateja bali utapata followers. Kwa hiyo usinunue account ili ununue followers, bali kuza account ili upate wateja. Unaponunua account hujui huyo alikuwa anaposti nini. Sometimes wengi wakiuza account huwa wanafuta posti, kwa unakuwa huelewi alikuwa anaposti nini mpaka akapata hao followers. Sometimes inaweza kuwa ni followers fake, sometimes inaweza kuwa ni followers sio wa eneo lako. Utajuaje? Ninaposema sio wa eneo lako, namaanisha wewe unaweza kuwa una focus kwenye wateja wa Kitanzania, lakini mtu hiyo account yake walikuza kwa kuposti vitu vya Nigeria, unapata followers ambao sio wateja. Kitu kingine ni kutokuwa active na kutokuwa serious na account ya biashara. Mtu anaanza biashara yake kwenye Instagram lakini hayupo serious sana kwa sababu haamini kwenye mitandao, lakini mitandao inaweza kuleta wateja wengi kuliko wateja wanaokutembelea dukani kwako au wanaokutafuta face to face kutaka huduma yako, kwa sababu mtandao unabeba wengi kwa muda mchache. Usipende kuchange change profile picha, kwa sababu unapochange change sana unawapoteza watu. Kitu kingine ni mtu anaposti bidhaa au picha ya huduma kwenye Instagram bila kuandika description. Posti bidhaa, maelezo ya bidhaa, andika na bei. Usiogope kuambia watu bei, kwa sababu kama unaogopa kuambia watu bei hauko serious na biashara. Bei zinabidi ziwe open. Andika bei kwenye description, andika maelezo ya hiyo bidhaa. Wengi watakuwa interested. Unapoposti picha na kuwatamanisha tu kwamba okay, nauza hotpot, unaposti hotpot, unataka watu wakuulize kwenye comment shilingi ngapi, unataka watu wakuulize mnapatikana wapi, itakupotezea watu wengi sana. Kitu kingine ambacho wengi tunakuwa tunakosea ni tuna focus sana kwenye kuwapa watu pesa ili watutangazie akaunti zetu, kwa sababu wao wana akaunti kubwa kuliko sisi. Badala ya kumpa mtu pesa akutangazie kwenye akaunti yake ambapo utapata matokeo madogo na mara nyingi inakuwa hivyo, tumia hiyo pesa kutangaza akaunti yako kwa watu husika. Ukilipia tangazo la Instagram, Instagram wao watakufikishia kwa watu husika na utachagua aina ya watu unaowahitaji. Unauza nguo za kike, utachagua iwafikie wanawake tu, na Instagram itawapelekea watu ambao kulingana na jinsi wanavyotumia Instagram yenyewe, algorithm yake inahisi huyu mtu atakuwa na uhitaji wa hiki kitu. Kwa hiyo tumia hela yako kufikisha tangazo kwa watu husika. Wengi nimeona wananunua akaunti zenye followers wengi ili kujenga trust kwa wateja kwamba okay, huyu ana followers wengi basi ni mwaminifu. Kama una focus kwenye kujenga trust, focus kwenye vitu vifuatavyo. Weka post, haijalishi una followers wachache, una followers 200, basi unaanza kuposti mara moja kwa wiki, mara moja kwa mwezi. Posti vitu vingi. Kila posti iwe imeshiba maelezo ya bidhaa, imeshiba bei. Watu watakufollow kwa sababu unafanya hivyo. Lakini ukiona posti vitu vichache, wengi wakiingia kwenye account kama amekuta vitu vichache, anahisi hii account haiko serious na maybe si mtu mwenye duka au si mtu anayetoa huduma, bali ameamua tu kupost. Post picha au video za wateja ambao umeshafanikiwa kufanya nao kazi, kwamba tumeshafanikisha, labda mtu kaagiza kutoka mkoani, tunamtumia, unaposti picha. Hiyo ni njia moja ambayo inakuza sana trust, tofauti tu na kuposti bidhaa, unaposti tu bidhaa. Kwa hiyo inamfanya mtu awe comfortable. Ukifuatiwa na kuweka maelezo ya kwenye description mnakopatikana na namba za simu, unaweka bidhaa, uandike maelezo, ujibu comment, hamna pale contact kwenye bio, unaonekana tu ni